Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele na vigelegele. Haleluya! Yuko mwenyewe tu, yuko mwenyewe tu. Elohim yuko mwenyewe, yuko mwenyewe, yuko mwenyewe tu, yuko mwenyewe tu. Elohim yuko mwenyewe tu. Haleluya! Aliye mwenyewe ndio atakaye kwenda kukamilisha unabii utakaosema leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Naye ni Yesu mwenyewe, ni Bwana mwenyewe, aliye Bwana wa mabwana, aliye mfalme wa wafalme, aliye mdhamini wetu. Huyo ndiyo tunakwenda kusema naye, anakwenda kufanya kile ambacho utakisema kwa imani, atakitekeleza, kitakuwa. Uzima utaingia, uhai utaingia, uzima utaingia, uhai utaingia, mambo yatakaa sawa sawa. Kwa nini? Yeye ndiye anayekwenda kupiga tiki hayo maneno yako unayokwenda kuyatoa kwa imani siku ya leo. Haleluya, haleluya! Piga makofi mengi na vigelegele kwa Elohim. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Shama. Piga makofi mengi kwa vigelegele kwa Ebeneza. Piga makofi mengi na vigelegele kwako Elohim Shama Adonai, hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hayupo kama yeye, hata katokee kama yeye. Ndiye mwenye majibu yako, ndiye mwenye kesho yako, ndiye mwenye sasa yako. Anajua unaelekea wapi, anajua hatima yako, atatimiza ndoto zako. Hakuna linaloshindikana kwake, yote kwake yanawezekana, hata hilo usiloliweza leo anayo majibu. Mpigie makofi mengi na vigelegele. Haleluya! Amen. Haleluya. Mwambie mwenzako nampenda Yesu wewe. Mwambie nampenda Yesu. Mwambie nampenda Yesu. Mwambie nampenda Yesu. Na umwambie ukimaanisha kutoka ndani ya moyo. Mwambie ninampenda Yesu Bwana. Yaani nampenda wewe. Yaani hata wewe sikupendi kama yeye. Haleluya. Mwambie mume wako, mwambie hata wewe sikupendi kama wewe, nampenda Yesu kuliko kila kitu. Haleluya. Mwambie Yesu nambari 1. Haleluya. Mwambie Yesu namba 1. Yesu namba, Yesu namba, Yesu namba. Pigie namba 1 wako makofi mengi na vigelegele. Hao wengine wote ni namba zinazofuata. Namba 1 ni Yesu. Amina. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Ezekieli, Nabii Ezekieli. Tutaanza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 14. Haleluya. Ukifika unasema amina kubwa kwa Bwana. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza. Nitaanza kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri, waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako toa unabii. Mwambie toa unabii. Mwambie toa unabii. Haleluya. Bwana anakuamuru leo, toa unabii. Amina. Si mimi nakuambia, ni Bwana anakuamuru leo, toa unabii. Mwambie mwenzako toa unabii. Mwambie toa unabii. Haleluya. Mkono wa Bwana uko juu yako kukusaidia. Amina. Sema mkono wa Bwana uko juu yangu. Sema mkono wa Bwana uko juu yangu. Uko juu yangu leo. Nitatoa unabii, nitatabiri juu ya maisha yangu. Nitatoa unabii, nitatabiri juu ya maisha yangu. Haleluya. Basi hiyo ni Ezekieli sura ya 37. Tunaona hapo habari za nabii Ezekieli na Bwana alivyomtokea na akamchukua katika roho, katika maono akaenda kumwonyesha hayo mambo ambayo tumeona hapo, bonde lililojaa mifupa. Amina. Haya. Sasa hapo tunaona akasema, akanipitisha karibu na hayo pande zote, tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Sema ilikuwa mikavu sana. Sema ilikuwa mikavu sana. Leo ukatoa unabii, kila ukavu ulioko kwenye maisha yako ukaishe katika jina la Yesu. Ukajitolea unabii kwamba kama kuna ukavu kwenye biashara, ukavu kwenye mahusiano, ukavu kwenye kazi, ukavu kwenye wallet zako, ukavu wowote kwenye maisha yako, leo ukateketee, ukaishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Akasema, akaniambia, mwanadamu, sema mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Je, mifupa hii yaweza kuishi? Haleluya. Haleluya. Mungu anauliza, je, biashara yako inaweza kuishi? Je, biashara yako inaweza kufanikiwa? Haleluya. Je, ile kazi yako inaweza ikakufikisha pale? Je, kila mtu ana je yake hapo. Haleluya. Kila mmoja ana je yake hapo. Haleluya. Sasa Ezekieli akasema, akajibu, E Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Hebu sema na wewe, E Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Amen. Hayo ndio majibu ambayo tunampa Bwana. Sasa nakwambia acha kusema Bwana unajua. Mfano nakwambia nikupe hela leo. E Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Haleluya. Mungu anakutokea anakuambia nikupe kazi leo. E Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Nikupe mke leo. E Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Haleluya. Haleluya. Kuna gari nataka kukupa, nikupe gari leo. E Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Ndio anajua, wewe unajua kama unahitaji. Haleluya. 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 Yeye anajua. Wewe je, unajua? Wewe je, unajua?
Kwamba yale yasiyowezekana kwenye maisha yako yanaweza yakawezekana. Unajua yale ambayo unafikiri kwamba huwezi kupata, Mungu akiamua unaweza ukayapata. Je, unajua? Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, mwambie mwenzako, unajua kwamba yote yanawezekana kwa Bwana? Manake nafikiri alivyoangalia lile bonde limejaa mifupa, alafu Mungu anamwambia mifupa inaweza kuishi. Katika akili ya kawaida aliona hii haiwezekani. Haleluya. Hii haiwezekani. Yaani ili bonde mifupa yote iishi. Ndio maana akamwambia Bwana, wewe wajua. Akamrudishia. Naye Mungu naye alipomrudishia naye akamrudishia. Haleluya. Naye akafanya nini? Akamrudishia. Akamwambia sasa haya, toa unabii juu ya hiyo mifupa. Toa unabii juu ya hiyo mifupa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokuambia, je, akiwa anakuuliza anamwambia mifupa hii yaweza kuishi. Unaomba Mungu anakuambia unadhani unaweza kumiliki duka kubwa? Wewe unasema wewe Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Sema ndio Bwana, ninaamini ninaweza. Haleluya. Hata kama mfukoni hauna shilingi 10. Amina. Haleluya. Hiyo ndio lugha ya mtu wa Mungu mwenye imani anayeamini katika nguvu na uwezo wa Mungu wake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaloulizwa, unaumwa huko, unasema ugonjwa hauishi, anakuambia, je, unadhani unaweza kupona huo ugonjwa? Unajibuje? Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Au utasema ndio Bwana, ninaamini ninaweza kupona. Utajibu lipi? Ndio Bwana, ninaamini naweza nikapona. Haleluya. Haleluya. Sema majibu ya imani. Sema majibu ya imani. Unakuwa unajibu ukiamini katika nguvu na uweza wa Mungu wako. Haleluya. Sasa Ezekieli akamwambia wewe Bwana Mungu. Mungu akamwambia tena, toa unabii juu ya hiyo mifupa uiambie, enyi mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Akamwambia toa unabii. Toa unabii. Haleluya. Sasa na leo unatakiwa utoe unabii juu ya yale mambo yako ambayo unaona yamesambaa, yamekata tamaa, yale mambo ambayo yamekufa hayawezekani. Alafu uone nguvu na uwezo wa Mungu utakavyofanya na kurudisha uhai. Unaamini utakapotoa unabii wako leo utafanya kazi? Unaamini unabii wako leo unakwenda kutimia? Haleluya. Mungu akamwambia Hezekia, toa unabii. Na hili ni la kwako leo. Mungu anakuambia toa unabii kwenye situation yako ambayo unaona haiwezekaniki. Toa unabii leo. Haleluya. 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 Akamwambia toa unabii na utajua kuwa Yesu kwake hakuna yasiyowezekana. Utajua kwamba Yesu ni maji, maana anasema mifupa ilikuwa mikavu. Utajua kwamba Yesu ni maji kwenye ardhi kavu, akiingia pale ardhi inakuwa chepechepe. Haleluya. Toa unabii, utajua kwamba Yesu ni mafuta, kule kuliko kaza kaza akiingiza mafuta kuna lainika. Haleluya. Toa unabii leo, utajua kwamba Yesu ni oili. Haleluya. Unajua gari likiwa unaenda ukiweka oili linalainika. Amina. Yuko Yesu ambaye ni maji ya uzima, yuko Yesu ambaye ataachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, yuko Yesu ambaye ni kama oili, akipita mambo yaliyokuwa hayawezekani yanasimama tena. Haleluya. Yuko Yesu ambaye ni uzima, akisema uzima unaingia na kitu kinakuwa. Unaamini leo mambo yako yanakwenda kuamka? Unaamini ukiyatolea unabii atakuwa tena? Unataka kutolea unabii juu ya nini leo? Unakwenda kutoa unabii juu ya nini kwenye maisha yako leo? Kile ambacho ni kama ile mifupa mikavu ambayo ilikuwa imesambaa, ambayo ilikuwa imeshakuwa written off. Haleluya. Ile mifupa ilikuwa ishaikuwa huko uwandani, hamna mtu aliyekuwa na habari nayo. Ilikuwa ishaonekana haiwezekaniki tena. Kwako wewe ni kipi ambacho kimeshaweka, ushakiweka huko pembeni? Anasema hiki Bwana, hii ndio basi tena, hii haiwezekani tena, hili haliwezekani tena, hii haiwezekani tena, vishakufa hivyo, vishashindikana hivyo, havifai tena hivyo. Hii hakuna, havina. Leo Mungu anakuambia toa unabii. Toa unabii. Sema. Haleluya. Haleluya. Akamwambia sema, mwambie, akaambia Bwana Mungu akamwambia toa unabii juu ya mifupa hii uiambie. Toa unabii juu ya mifupa hii uiambie. Na wewe leo ni siku yako ya kuiambia hiyo situation yako. Bwana asema utaishi tena. Bwana asema hili limekwisha. Useme kwa imani, alafu Bwana ataamsha tena katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kutoa unabii siku ya leo juu ya maisha yako? Uko tayari kutoa unabii kwa lile ambalo unaona limeshindikana kabisa?
Mungu leo anataka kuamsha, anataka kukusanya vilivyosambaa kwenye maisha yako, vile ambavyo umevikatia tamaa, yeye anataka aviamshe tena leo. Haleluya. Anataka aviamshe tena, avipe uhai tena leo, avifanye vianze kutembea tena, viamke tena, viinuliwe tena. Leo anataka kufanya hilo jambo kwa ajili ya mtu, lakini anataka mtu ambaye ana ujasiri wa kutoa unabii na kutabiri juu ya hilo jambo. Na ukitoa unabii na ukatabiri juu ya hilo jambo, Bwana anaachilia nguvu zake na kile kinanyanyuka, kinasimama. Haleluya! Haleluya! Uko tayari kutoa unabii siku ya leo? Basi Ezekieli baada ya lile jibu lake alipomwambia Mungu wewe ajua, akajua Mungu ameachana naye. Mungu akamgeukia akamwambia, toa unabii juu ya hiyo mifupa. Sema neno juu ya hiyo mifupa wewe. Haleluya. Na akamwambia ukaiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Haleluya. Nao utaiambia wewe biashara, sikia neno lako Bwana asema, wewe biashara, Bwana asema atatia pumzi ndani yako nawe utafufuka tena, utaanza kufanya kazi vizuri, utatoa faida sasa. Haleluya. Uko tayari kuachia neno kwenye biashara yako? Uko tayari kusema neno kwenye kazi yako? Uko tayari kusema neno kwenye ndoa yako? Uko tayari kusema neno kwenye huduma yako? Uko tayari kusema neno kwenye afya yako? Uko tayari kutoa unabii leo? Haleluya. Mungu akamwambia aseme, akasema nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, Ezekiel akasema basi nikatoa unabii. Haleluya. Mungu akamwambia toa unabii useme hivi 1 2 3. Baada ya yale maneno akasema basi nikatoa unabii. Kuna mtu anasema hapa nitatoa unabii leo kama Ezekieli. Haleluya. Akasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Ndio akakwambia leo Mungu anakuamuru utoe unabii juu ya maisha yako. Yuko tayari kufanya jambo kwenye ishu yako hiyo ambayo umeikatia tamaa. Haleluya. Hiyo ishu yako ambayo umeikatia tamaa, leo Bwana anakuamuru utoe neno, utoe unabii juu yake ili afanye jambo, ili aachilie pumzi, ili aweke mishipa, ili aweke nyama, ili aweke, aamshe tena hiyo situation, iamke tena, ianze kuwa kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Haleluya. Basi Ezekieli akatii, akatoa unabii. Anasema na hata nilipokuwa nikitoa unabii, mara nikaanza kutoka tetemeko na mshindo mkuu. Wakati mwingine unaweza ukatoa ukafikiri kwamba haya mambo. Nakwambia leo nataka mtu anayekwenda kufanya majaribio, mjaribu Bwana leo, toa unabii juu ya ishu yako. Haleluya. Haleluya. Kama haujatokea mshindo mkuu na tetemeko, mambo yakaanza mifupa ikaanza kusogeleana namna hii. Haleluya. Unaweza usione katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa macho, lakini kiukweli unavyosema mambo yanaanza kufanyika. Mambo yanaanza kufanyika. Mambo yanaanza kufanyika. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Wewe unaweza ukasema mbona niliposema tu, uko katika ulimwengu wa roho, maana umetii neno lina, mambo yanaanza kujitengeneza, mambo yanaanza kufanyika, mambo yanaanza kuumbika, mambo yanaanza kuwa, mifupa inaanza kusogeleana. Haleluya. Maana anasema baada ya kutoa pale, palikuwa na mshindo, natazama tetemeko, ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie vikasogeleana. Ukitoa neno la unabii kwa imani, ukilitoa kwa imani, ukijitabiria kwa imani, ukisema neno kwa imani, katika ulimwengu wa roho vinaanza kujitengeneza, vinaanza kujiumba, vinaanza kuwa. Ingawa unaweza kufikiri kwamba havipo, lakini vinajitengeneza. Muda si muda utashangaa vimeamka, vimenyanyuka. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kutoa unabii siku ya leo? Uko tayari kutoa unabii? Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, wewe unaona sema nimesema tu, unashangaa, unasema mara ghafla unashangaa, hey. Hapa anasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na tetemeko na mshindo mkuu. Tazama, na tazama tetemeko la nchi, ile mifupa ikasogeleana. Mifupa kwa, nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea, ngozi ikafunika juu yake. Haleluya. Haleluya. Utashangaa umetolea biashara yako unabii, Ghafla unasikia wateja wameanza kuja. Wewe unasema kumbe ulitoa unabii juu ya biashara yako kwamba wateja na wateja nataka waje. Unashangaa ghafla wateja wameanza kuongezeka. Hey, ghafla unashangaa message imekuja. Wewe ndio fulani, kuna kazi iko sehemu fulani, tulikuwa tunatafuta mtu kama wewe. Ghafla unashangaa, hey, tulikuwa na shida ya mtaji, kuna mtaji kumbe umejitabiria mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mara unashangaa ulikuwa hakuna mtu anakusalimia. Mara unashangaa binti habari yako, will you marry me? Unashangaa where is will you marry me imetokea wapi? Kumbe ulitoa unabii, Bwana na huyo mume wangu popote alipo na aje. Unashangaa, toa unabii katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Toa unabii kwa yale ambayo unaona hayawezekaniki. Leo Mungu anataka kudili na yale ambayo ushakatia tamaa. Ezekiel akasema, ha, tazama, akaanza kuona mishipa. Ile ilikuwa ni mifupa mikavu. Amina. Ilikuwa ni mifupa mikavu, lakini ghafla akaanza kuona mishipa imeingia, nyama imetokea, vikaanza kujiumba. Nakwambia tolea unabii hiyo biashara yako, utashangaa. Utaanza kupata hey, wateja watakuja. Mara utashangaa huu mzigo, na na mzigo wangu nataka nahitaji mzigo ambao hujawahi kuagizwa. Kiwango ambacho hujawahi kuagizwa, shangaa oda imekuja kubwa. Kumbe ulitolea unabii biashara yako. Haleluya. Ulitolea unabii huduma yako. Haleluya. Ulitolea unabii mahusiano yako. Haleluya. Ulitolea unabii kanisa lako. Utashangaa mambo yanabadilika, yanaanza kuumbika, yanaanza kuumbika, yanaanza kuumbika. Yeremia alishangaa. Alishangaa maana ile mifupa ilikuwa ameambiwa sema, akasema. Baada ya kusema vikaanza kutokea. Uko tayari kusema vianze kutokea kwenye maisha yako? Uko tayari kusema yaanze kutokea kwenye maisha yako? Unayo hiyo imani ya kusema na vitokee? Maana Mungu anasema wewe huhitaji kujiuliza atafanyaje. It is none of your business. Atafanyaje haikuhusu. Haleluya. Atatokeaje haikuhusu. Haleluya. Atamuinua nani haikuhusu. Haleluya. Huyo mteja atatokea huko haikuhusu. Haleluya. Linalokuhusu wewe ni kusema ndio kwa maelekezo yake. Amina. Ni ndio kwa maelekezo yake. Kinachofuata ni yeye anaendelea nacho. Haleluya. Maana Ezekiel aliambiwa tu wewe sema. Kwani yeye ndio alitoa ule mshindo mkuu? Kwani yeye ndio aliamsha tetemeko? Hapana. Yeye alisema. Baada ya kusema, Mungu akaanza kazi kwa kuatisha mshindo na tetemeko, akaanza kusogeza ile. Kwani Yeremia alikuwa ni Ezekiel alikuwa anasogeza ile mifupa? Haleluya. Ni nguvu ya Mungu ilikuwa inasogeza, si ndio? Inachukua wa huku chini naweka, wa hapa anaunganisha, wa hapa akaunganisha mifupa ikakusanya kusanya mpaka skeleton ikatokea. Haleluya. Skeleton imetokea, mara mishipa ikaanza kupita, chu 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 chu, mishipa inapita, mishipa ya damu inapita, mishipa ya fahamu inapita, system zinaingia, system zinaingia. Anashangaa tu, nakwambia toa unabii kama utashangaa mambo yako atakavyokuwa yanajitengeneza tu, yanajitengeneza tu, yanajitengeneza tu, yanajitengeneza tu. Unabakia unashangaa, hivi kumbe ndio Mungu anafanyaga namna hii, hivi kumbe ndio Mungu anafanyaga namna hii. Unashangaa mishipa imeingia, mifupa imeungana, mishipa hiyo ya damu, ya fahamu, nyama zinaingia, nyama zinaingia. Haleluya. Haleluya. Na hiyo mifupa kama unajua ilikuwa imesambaa, mwingine ulikuwa kule, mwingine ilijuanaje? Yani ikaanza kujitafuta yenyewe. Achana na nguvu ya Mungu wewe. Haleluya. Mwambie achana na nguvu ya Mungu wewe. What you need is your faith. Imani yako kwa Bwana tu. Na ndio anachohitaji kwako siku ya leo. Haleluya. Uamini kwamba ninachokwenda kusema leo kwa imani Bwana atafanya. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananipata mwana wa Mungu hapa? Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe sema, utashangaa. Utashangaa tu, pap imeingia. Pap imekuwa. He, imewezekana. Baki imewezekanaje? Ni Yesu tu. Pap imewezekanaje? Ni Yesu tu. Haleluya. Na imewezekana kwa kuwa umetii kama alivyosema, nami nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Uko tayari kusema neno juu ya maisha yako siku ya leo? Uko tayari kusema neno juu ya maisha yako siku ya leo? Haleluya, haleluya, haleluya. Basi anasema, kwa hiyo akasema nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa. Ezekiel anashangaa, ha, mishipa juu yake, nyama, ngozi ikafunika. Haya ni maajabu. Kuna mtu anataka Mungu amfanyie maajabu jioni ya leo. Kuna mtu ana mpango, amwambie Mungu, ninahitaji kuona maajabu kwenye maisha yangu, sijayaona. Leo nataka niyaone kwa namna ya tofauti kabisa. Nataka nione Mungu jinsi ambavyo unakwenda kubadilisha hii hali yangu ambayo imekaa nayo muda mrefu, nishaikatia tamaa. Lakini leo Bwana nakushukuru umetokea kwa ajili ya kuja kufanya mabadiliko, kufanya mageuzi. Haleluya. Basi anasema hapo, anasema Ndipo sasa kukawa imepiga picha, yule mtu alikuwa ni mifupa, amekusanya kusanya, ameshawekwa ngozi na nini, amekaa lakini hapumui. Hana pumzi. Haleluya. Hana pumzi, yuko tu pale. Mungu akamwambia, tabiri, ita upepo, uweke pumzi. Haleluya. Kuna mtu anataka kwenda kuita leo. Yaani leo ni siku, leo kazi iko kwako. Amina. Haleluya. Mungu akamwambia, alivyoona amekaa lakini hana pumzi, mstari wa 9 akasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo. Haleluya. Njoo kutoka pande za pumzi, ukawapuuzie watu walio wapate kuishi. Uko tayari kuita leo? Uko tayari kuita wateja wako leo? Haleluya. Masala kazi, maisha ya imani ni mazuri sana. Unaweza hivi mtu aliyemkuta Ezekieli pale anafanya yale mambo, anaita upepo njoo. Sasa alikuwa mbona kama chizika? Huyo mtu si alionekana kama kachizika huyo. Haleluya. Anaongea na mifupa, anaambia, nyie mifupa ninawaamuru kwa jina la Yesu mkusanyike mpate kama walivyopewa wale pale. Hivi mtu alipita anamuonaje? Sikachizika. Haleluya. Piga makofi kwa maisha ya imani. Anamwambia ita upepo, ambia upepo njoo kutoka pande zote nne. Ita upepo. Uko tayari kuita leo? Uko tayari kuita? Ezekieli aliita upepo ukaingia kwenye ule mwili na ile miili ikapata uhai ikaishi. Wewe unataka nini cha kwako kiishi? Ita leo. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kuita? Uko tayari kuitabiria biashara yako? Uite wateja, waambie nyinyi wateja ninawaita kutoka pande zote za dunia mje kwenye biashara yangu. Uko tayari kuwaita? Haleluya, haleluya. Uko tayari kutabiria ndoa yako? Uite. Kama kulikuwa kuna amani, upendo umepotea, waambie wewe upendo uliko popote ulikopotea, ninakuita rudi kwenye ndoa yangu. Uko tayari kuita leo? Uko tayari kuita leo? Uko tayari kuita kwenye familia yako? Unasema familia yangu mimi imesambara, yaani hakuna amani. Uko tayari kuita ukaambia wewe amani, wewe mapatano, wewe maelewano, popote uliko ninakuita uje urudi kwenye familia yangu ibaki na amani, mapatano. Uko tayari kuita leo? Uko tayari kuita kwa ajili ya kanisa lako leo? Yale ambayo unasema ninaenda kuita kutoka mashariki magharibi, Bwana ukalete baraka kwenye kanisa, Bwana ukalete watu kwenye kanisa, Bwana uko tayari kuita leo? Kuna mtu yuko tayari kuita? Kuna mtu yuko tayari kuita kwa ajili ya biashara yake, kwa ajili ya huduma yake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya watoto wake? Anasema leo nitaita, nitaita vitoke pande zote nne vije kwenye ile eneo. Uko tayari kuita? Haleluya. Haleluya. Uko tayari kuita vilivyopotea virudi? Uko tayari kuita vilivyoibiwa na shetani akurudishie? Uko tayari kuviita vile ambavyo wamevificha makaburini virudi? Uko tayari kuita ile akili yako ambayo walikuwa wameichimbia huko irudi? Uko tayari kuita? Uko tayari kuita leo? Haleluya. Ezekieli aliita. Akaita. Mstari wa 10 anasema, basi nikatabiri kama nilivyoamuriwa, kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa. Ita leo biashara yako isimame. Ita leo ndoa yako isimame. Ita leo, Tabiri, ita. Uone leo Mungu anakwenda kufanya nini kwenye maisha yako. Leo Bwana anataka kujionyesha kwa mtu. Wewe jukumu lako ni kuamini na kusema na kutabiri na kutoa unabii. Haleluya. Haleluya. Jamani, naongea na watu ambao wako tayari kutoa unabii siku ya leo. Naongea na watu ambao wamejipanga kutoa unabii juu ya maisha yako siku ya leo. Unabii juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara, juu ya akili zako. Tolea unabii akili zako. Haleluya. Sema wewe akili, utakuwa na akili katika mambo yote katika jina la Yesu. Nimetoa unabii juu ya akili zangu. Haleluya. Yani yako mambo mengi, yani ujitolee unabii. Wewe kile ambacho unakitamani, unaona hiki kwa akili zako haiwezekani, ila kwa akili za Kristo yote yanawezekana. Pale ambapo umeshakata tamaa, hiyo ndio nataka aingie yeye leo hapo. Haleluya. Pale ambapo unasema mimi hapa ili hii issue mimi nishaachana nayo. Hiyo issue ndio anayotaka leo. Haleluya. Ndio anataka aingie kwenye hiyo issue leo ambayo ushasema mimi Bwana hii mimi basi ushaitupia kwenye bonde kule. Ushaitupia huko. Haleluya. Yeye anataka hiyo issue uliyoitupia huko airudishe, aitie uzima, isimame tena, irudi kazini. Uko tayari Bwana aingilie kati? Uko tayari leo Bwana aingilie kati? Uko tayari kusema neno? Uko tayari kuita?
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akaita Ezekieli, akaita lile likawa jeshi kubwa. Mungu akamwambia tena, akamwambia mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote. Akamweleza hapo, akamwambia tazama, mstari wa 12, basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka kwenye makaburi yenu. Leo yani Mungu yuko serious na maisha ya mtu hapa. Haleluya. Anataka mtu ajitabirie yale anayoyataka kwa imani afanye. Haleluya. Uite vile ambavyo unaona haviko pale, ita, atavileta. Haleluya. Maana yeye ndio anajua source za majibu yote, anajua yeye. Anataka tuite. Lakini usisahau pale alivyoanza kutabiri tu kulitokea mshindo mkuu na tetemeko. Kuna tetemeko na mshindo unakwenda kutokea huko, ambao utakusanya mambo yako yote hayo, utavikusanya na kukufikishia. Uko tayari kutoa unabii? Uko tayari kutoa unabii? Sasa Bwana akamwambia mstari wa 10, anasema tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Atafunua makaburi na kuwapandisha. Nakwambia leo Mungu ana biashara nzuri sana. Mimi hili somo aliponipa nikafurahi, nikashangilia. Haleluya. Nikashangilia, haleluya. Unajua si ambao tushazoea kupita kwenye maneno ya kinabii na mdau ukikutana leo unashangilia, unajua Bwana, you are about to do something in my life. Hallelujah. Something good is about to happen to me. Hallelujah. Ukiona unasema Bwana naona jambo, ninaona, ninasikia harufu. Ninasikia harufu ya jambo jema. Haleluya. Ninasikia harufu ya uzima kwenye mambo yangu. Haleluya. Amen. Akamwambia ninaenda kuwapandisha kutoka makaburini. Nakwambia kama kuna akili zako zilikuwa zimefichwa makaburini, kama hatima yako ilikuwa imefichwa makaburini, chochote ambacho Bwana anakwenda kutoa huko makaburini, anakwenda kutoa. Kuna mtu anaenda kutolewa makaburini leo. Unaweza ukawa unatembea hivi kumbe akili yako imezikwa makaburini. Unatembea hivi kumbe biashara yako iko makaburini. Haleluya. Unashangaa mimi mbona ndoa yangu inahangaika, kumbe imeshafukiwa makaburini, ishazikwa makaburini huko. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu akamwambia tazama nitafunua makaburi na kuwapandisha, na kuwapandisha. Mungu anakwenda kumpandisha mtu leo. Kuna mtu anakwenda kupandishwa na Bwana leo. Kuna mtu ambaye alikuwa mambo yake yameshazikwa, yashakufa, yashazikwa. Leo Bwana anakwenda kuyafufua, anaenda kuyatoa makaburini. Leo ni siku nzuri. Leo Bwana anakwenda kuyatoa makaburini. Haleluya. Haleluya. Anakwenda kuyapandisha huko makaburini leo. Yanakwenda kutoka. Nakwambia wewe amini tu, toa unabii tu. Leo ukitoka hapa mambo yako ni mengine. Utaanza ku experience mambo mengine. Utaanza ku experience maajabu ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu anaelewa hili ninalomwambia hapa? Kuna mtu anaelewa kwamba kuna harufu, kuna harufu, kuna harufu ya uzima mahali ambapo palikuwa sasa pamekufa? Haleluya. Amina. Kuna harufu nzuri, kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kwenye maisha ya mtu. Hii ni habari ya jambo kubwa kutokea kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Na huyo mtu sijui ni nani, naamini ni wewe. Huyo mtu mimi nishajisema ndio mimi mwenyewe. Sijui wewe. Haleluya. Haleluya. Na mimi kama Ezekiel niko tayari kutoa unabii kwa ajili ya maisha yangu, niko tayari kutoa unabii kwa ajili ya kazi yangu, niko tayari kutoa unabii kwa ajili, niko tayari kutabiri. Haleluya. Niko tayari kutabiria mambo yangu, maana ninajua ukitabiri Bwana anafanya, atarudisha uzima, vitaishi tena katika jina la Yesu. Haleluya. Na ukiona Mungu alikuwa anamtaka Yeremia afanye nini? Alimwambia, alikuwa anampa maelekezo yani. Usije ukarelax ukasema Bwana atafanya. Anamwambia sema, nenda kaseme. Haleluya. Nenda kaseme. 1 2 3. Alafu anasema nikasema. 1 2 3. Nilivyosema kikatokea. Haleluya. Kwa Mungu anakuambia sema. Yeye ameshamaliza la kwake hilo. Linalofuata ni la wewe. Nikasema. Haleluya. Baada ya kusema nikaona vikaanza kutokea pa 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 pa. Umeiona hiyo hesabu ilivyokuwa nzuri? Kwa hiyo Mungu leo anakuambia toa unabii juu ya hiyo situation yako. Kwa hiyo wewe unatakiwa useme. Sasa hapo unakuja kutoa sasa ushuhuda kama wa Ezekieli. Bwana akaniambia toa unabii. Aha, nikatoa unabii juu ya biashara yangu 1 2 3. Nilipotoa nikaona biashara imeanza kubadilika, nikaona mifupa imeanza kusogelea sogelea, nikaona nyama, nikaona mishipa. Haleluya. Haleluya.
Uko tayari kufuata maelekezo Bwana atakao? Unapoongea hapa kuna wengine tayari humo ndani Bwana ashaanza kuambia cha kusema. Haleluya. Napoongea hapa kuna mtu tayari hapo ndani mwake, yani anasikia mimi leo ili lazima nilisemee hili. Yani picha, yani list yake ishaanza, ameshaanza ile list yake ishaanza ile. Haleluya. Ili kwa kweli wewe leo hili mimi nakutiki. Yani leo nitakutolea unabii wewe. Ili wewe nitakutolea unabii. Ameshaanza kutengeneza list yake pale. Haleluya. Haleluya. Yaani huku rohoni ameshaanza kutoa unabii. Amina. Wapo ambao washaanza kutoa sasa hivi hapa. Kwa hiyo Mungu akamwambia, alikuwa anamwambia Yeremia sema, na Ezekieli, na Ezekieli anasema, na akishasema anaona mambo yanaanza kutokea. Mambo yanaanza kutokea. Unaposema kwa imani lazima mambo yatokee. Maana imani ndiyo pesa yako ya mbinguni. Haleluya. Imani ndiyo pesa yako ya mbinguni. Kwa Mungu kule hauwezi kwenda kununua kitu bila imani. Yaani imani yako ndio unaenda kununulia nayo vitu, ndio inakupatia wewe vitu. Haleluya. Kama ninavyosemaga hapa, ukiamini wewe ni wa chini, utalipwa sawa sana wewe kwamba ni wa chini, si ndio? Ukiamini mimi mambo yangu ni mazuri, mambo yako yatakuwa mazuri. Mchakato lazima ufanyike hapo. Haleluya, haleluya. Ukiamini mimi ni mzima, unakuwa mzima. Ukiamini naweza, hata likija gumu gani, utaliweza. Haleluya. Kwa hiyo imani yako ndiyo inayokupatia vitu kutoka kwa Mungu. Imani yako ndiyo itakayokupatia vitu kutoka wapi? Kwa Mungu. Na Mungu anavyo vitu vingi vya kukupatia, ila anataka useme. Anataka useme. Anataka uite. Haleluya. Anataka useme, uite, utoe unabii juu ya maisha yako. Ndio maana ile tulivyofundishwa na mchungaji hapa kwamba sisi ni makuhani, wafalme na manabii. Kwenye maisha yako lazima uzoe kujitabiria, kujisemea. Haleluya. Ukiona kitu kinakufa unasema wewe. Unaweza ukatembea na hilo andiko la Ezekieli hapa. Unaita pumzi, naita pumzi. Kuna biashara yako inalegalega, unasema ninaita pumzi, ninaita pumzi kutoka huko kwenye ije iingie. Unaona hakuna nyama, yani biashara haina nyama, biashara inaishia kukonda tu. Haleluya. Ita nyama zije kwenye biashara yako. Haleluya. Hayo ndio maisha tunatakiwa, unaita, unaamuru, unaita, unaamuru, unaita, unasema kwa imani na Bwana anafanya. Haleluya. Ninaamini watu ambao washafanya hayo na Bwana akafanya, si ndio? Haleluya. Si kuna mtu ashajitabiria kwenye maisha yake na Mungu akafanya? Si wapo? Kama hujafanya basi leo ndio siku ya kufanya hayo kwa imani. Haleluya. Hiyo situation yako ambayo huitaki usikae nayo muda mrefu, itolee unabii, tolee unabii wa ukavu uishe, uzima uingie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anakwenda kutoa watu makaburi, anakwenda kutupanisha, anaenda kukupeleka kwenye baraka zako. Kama ambavyo amesema nitawatoa kwenye makaburi enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Anakwenda kukuingiza kwenye ile eneo lako la baraka. Toa unabii juu ya maisha yako, Mungu akupeleke kwenye ile eneo lako la baraka katika jina la Yesu. Amina. Akupeleke kwenye ile kesho yako katika jina la Yesu. Amina. Akupeleke kwenye ile hatima yako katika jina la Yesu. Amina. Akupeleke kwenye mafanikio yako katika jina la Yesu. Amen. Uko tayari kuita mambo yako hayo? Uko tayari kusema kwa imani? Uko tayari kutoa unabii kwa imani? Uko tayari kutabiri maisha yako leo? Katika jina la Yesu itakuwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Na anasema mstari wa 14 anasema nami nitatia roho yangu. Maana yake atakuachilia Roho Mtakatifu ndani yako. Na Roho Mtakatifu atakusaidia, atakusaidia hii kazi kwa bila nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi. Amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuja ndani yako na chochote ambacho utakisema kitakuwa. Vile vilivyokufa vitafufuka. Amina. Haleluya, haleluya. Vile ambavyo vilikuwa unasema haviishi vitaanza kuishi na vitapata uhai. Tena amesema vilipata uhai jeshi kubwa, manake yatakuwa mambo makubwa yanakwenda kutokea kwenye maisha yako. Uko tayari kutoa unabii siku ya leo? Uko tayari kutoa unabii siku ya leo? Uko tayari kutabiri juu ya maisha yako siku ya leo? Haleluya, haleluya. Haleluya. Huo ndio ujumbe wangu ambao nimetumwa kukuambia leo. Toa unabii juu ya maisha yako. Liko jambo Bwana anataka kwenda kufanya kwenye maisha ya mtu siku ya leo. Hasa pale ambapo ulikuwa unaona imeshashindikana, umekata tamaa, unaona hakuna tumaini tena, Bwana anaingia hapo leo.
Kwa maneno ya kinywa chako utakayoyasema kwa imani, anaingia na kubadilisha situation, anaenda kufanya vitu vinaishi tena, anaenda kufanya mambo yanaamka tena, yanapata nguvu, vinaanza kuonekana vile vilikuwa haviwezekaniki, vimeisha, vinaenda kunyanyuka tena, na vitaonekana kwa macho. Haleluya. Imagine ile anasema lilikuwa jeshi kubwa, ile mifupa yote pale. Hivi ilikuwaje hao walioona wale watu wa mifupa, mifupa imekusanyika, alafu wamenyanyuka, wanaishi, wanashangilia. Sijui walikuwa wanashangiliaje, sipati picha. Hebu tengeneza movie yako wewe mwenyewe. Haleluya. Jitengenezee movie kwamba jamaa mifupa imekaa bondeni, mtumishi wa Mungu Ezekieli akaambiwa atoe unabii. Baada ya pale mifupa ikakusanyana, watu wakaanza kusimama, wanawake, wanaume, vijana, wazee, watoto, mixture. Haleluya. Amen. Wakaanza mimi nahisi hata sijui ilikuwaje. Nahisi hata sijui alishusha nguo kutoka mbinguni, sielewi. Lakini nahisi hata nguo zilishuka na nguo zilitengenezwa pale pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wengine wakajikuta wamevaa suruali, wengine wamevaa jeans, wengine wamevaa vitenge, wengine wamevaa sketi kama mimi, wengine wamevaa magauni, wengine jeshi kubwa. Haleluya. Tengeneza hiyo movie alafu iangalie sasa mifupa iliyokuwa imesambaa huko, uwanda mkubwa umejaa uwanda mifupa, alafu imekusanywa, alafu watu wamesimama, jeshi kubwa. Hivi wale waliokuwa majirani ya ule uwanda walifanyaje? Walishangaa sana. Haleluya. Mungu anataka kwenda kufanya jambo kwenye maisha yako ambalo litawashangaza wale wanaokuzunguka. Watashangaa. Watashangaa. Tabiri kwa imani siku ya leo. Haleluya. Tabiri kwa imani juu ya maisha yako siku ya leo. Haya, tabiri kwa imani. Kwa hiyo hata Ezekieli mwenyewe naamini alishangaa lililokuwa linatokea pale, kwake ilikuwa ni mshangao. Amina. Kama ambavyo hata mimi na wewe katika utabiri wetu tutashangaa lile Bwana anakwenda kuliachilia kwenye maisha yetu. Amen. Uko tayari kutabiri? Uko tayari kujitengenezea movie yako? Amina. Maana Ezekieli ile movie yake ilikuwa nzuri sana. Ya kwako. Tengeneza movie. Tengeneza movie afu unakuja kuitolea ushuhuda, jamani nilifanya hivi. Ikawa yani ile biashara ilikuwa imeshakufa kabisa. Yani imeshakufa, hakuna kitu. Lakini nilivyotoa neno, nikaanza kuona ghafla mambo yameanza kupata. Nikakutana na mtu akanipa mtaji, nikaanza kuweka vitu, nikaanza kuona wateja wanakuja kila siku nauza, mtaji wangu ukaongezeka. Movie hiyo. Haleluya. Amen. Unaweka movie yako, unatengeneza movie ushuhuda. Ikifika kila mtu, afu baada ya kila mtu anasema, ha, hii si ile biashara ilikuwa imekufa hii. Ha, hii si ile ilikuwa imeshindikana hii. Nini kimetokea pale? Ni Yesu tu. Haleluya. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Piga makofi mengi na vigelegele. Ukimwambia mwenzako hapo, jirani yako, mwambie toa ushuhuda. Mwambie toa unabii. Mwambie toa unabii. Toa unabii. Kuna mtaji wako leo. Toa unabii. Kuna mke wako leo. Toa unabii. Kuna mume wako leo. Toa unabii. Toa unabii. Kuna ndoto yako inakwenda kutimia. Toa unabii. Haleluya. Toa unabii. Kuna mimba yako leo. Toa unabii. Kuna akili zako leo. Toa unabii. Haleluya. Tabiri. Tabiri leo. Haleluya. Haleluya. Tabiri leo. Unajua kuna mwingine akijiangalia hapa hajioni hata kama anaweza kamiliki chochote cha thamani. Toa unabii. Haleluya. Una nyumba yako leo. Toa unabii. Kuna wengine kila nikikaa hivi nasikia kama kuna mtu ana hoteli. Toa unabii, una hoteli yako wewe. Toa unabii. Labda uko hapa unanisikiliza. Toa unabii. Haleluya. Haleluya. Lile haiwezekani. Toa unabii. Hiyo afya yako. Toa unabii, Mungu atapita wewe. Toa unabii tu. Hata kama kiko ndani ya mwili wako atakikausha. Toa unabii kwa imani. Imani yako itakulipa leo. Haleluya. Imani yako inakwenda kufanya jambo leo. Haleluya. Imani yako inaenda kufufua leo. Haleluya. Imani yako inakwenda kuamsha leo. Haleluya. Imani yako inaenda kufanya viishi tena. Haleluya. Imani yako inakwenda kugeuza mambo kwenye maisha yako yale yaliyokuwa yameshindikana leo, wala sio kesho, leo. Haleluya. Sio kesho, leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Kwa hiyo leo kaa mkao huo kwamba leo ndiyo leo. Leo ndiyo leo. Mambo yangu yanaenda kuishi tena. Maisha yanabadilika jamani. Kuna maisha ya mtu anakwenda kubadilika leo. Kuna maisha ya mtu anakwenda kubadilika leo. Kuna maisha ya mtu anakwenda kubadilika leo. Kuna maisha ya mtu anakwenda kubadilika leo, leo, leo. Kama ile mifupa mikavu ilivyobadilika, ilikabadilika, ndivyo kuna maisha ya mtu yanakwenda kubadilika leo. Yanabadilika Leo hii nashukuru Mungu, leo ni Ijumaa ya mwisho ya Agasti. Leo ili ukumbuke vizuri, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa 8 2025 nilitoa unabii. Haleluya. Utasema Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa 8 2025 nilitoa unabii. Wakati huo unatoa ushuhuda huko, unahubiri injili huko kwenye mikutano, unatoa ushuhuda huko kanisani, unatoa ushuhuda huko barabarani, unatoa ushuhuda huko kwenye ile duka lako likubwa pale. Unaambia usinione hivi na ile duka kubwa, nilitoa unabii Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa 8 2025, mambo yangu yakabadilika. Haleluya. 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 Toa unabii juu ya watoto wako, toa unabii juu ya mume wako, toa unabii juu ya kazi yako, toa unabii juu ya kanisa, toa unabii juu ya huduma yako, toa unabii pale Roho popote Roho wa Mungu atakapokuongoza kutoa unabii juu yake. Sema neno. Haleluya. Sema neno. Maanake hapa Ezekiel alikuwa anaongozwa na Bwana, alikuwa anaongozwa. Na wewe humo ndani utapata miongozo. Kile utakachoongozewa kukisemea, kisemee. Kisemee, kisemee, kitolee neno, kiite, kitabirie, kitolee unabii, na Bwana anakwenda kufanya hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana ambaye leo anataka kufanya jambo kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Haleluya. Mimi ndio habari yangu imeishia hapa leo hivi. Nimemaliza. Amina. Mimi nimemaliza kazi kwako. Mimi nimemaliza kazi kwako. Kutoa unabii juu ya hiyo mifupa mikavu iliyoko kwenye maisha yako iweze kupata uzima, iweze kuishi tena. Haleluya. Kazi ni kwako kutoa unabii, vilivyoko kwenye makaburi huko vitoke, vinyanyuke, vitoke makaburini. Haleluya. Leo kila mtu hapa yuko kazini na juu ya issues zako. Amina. Mshangilie Yesu, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi ukiwa unasimama. Mpigie Yesu makofi ukiwa unasimama kwa miguu yako kabisa, ukiwa unajipanga kutoa unabii, ukiwa unajipanga kuita, ukiwa unajipanga kubadilisha hali fulani fulani, hali hii na hali ile na hali ile kwenye maisha yako, ili Bwana aweze kuingilia kati kama alivyofanya kwenye hii mifupa mikavu. Haleluya.